Yuboxtv.
Niambie mkali wangu.
Oh, ni aje?
Safi kabisa.
Shwari kwema.
Mambo vipi?
Mapema sana mbona?
Mapema sana nimewahi hapa CCM Kirumba.
Kwa nini?
Nimetoka mkoani Mara Ujaluoni kuja kumshuhudia Mayele uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Nataka nimuone Mayele na Fei Toto.
Kwanza
Alivyo anamdhibiti mwamba wa Lusaka ni
matarajio yako makubwa kwanza
Goli mbili, moja inafungwa na Mayele.
moja na Mayele.
Goli moja Mayele anaifunga.
Lakini sasa Mayele amekuwa hafui dafu mbele ya Inonga. Leo
Sasa kwa unasikia? Leo Inonga atakuwa amefeli. Inonga atakuwa amefeli.
kwa nini?
Atakuwa amefeli kwa sababu Mayele amejiami, hawezi kumdhibiti mara mbili kwenye dabi hii. Itatokea mpaka mwisho wa duniani, mpaka mwisho wa dunia.
Mpaka mwisho wa dunia. Mnawakosa wachezaji wenu wawili muhimu, Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Mimi achana na Saido Ntibazonkiza, hata wakienda Fiston Kalala yupo, tutafunga tu goli moja ya Mayele, alafu ya pili naweza kafungwa na Feitoto Abdal, fundi wa mpira kutoka Zanzibar. Ni moja tu, ni goli mbili unawafunga, moja inafungwa na Fiston Kalala Mayele. Unasemaje?
Wakati unasema hivyo, takwimu za kombe la FA zinaonyesha kuwa msimu uliopita mlitandikwa kwa goli 1-0 kule Kigoma, lakini msimu wa mwaka 2020 mlitandikwa mabao 4-1 pale kwa Mkapa.
Tulitandikwa Pale kwa Mkapa.
Jeuri hiyo unaitoa wapi sasa hivi?
Sasa unasikia, uwezi ukalima siku zote hauvuni. Leo tunavuna. Leo tunavuna, Simba anapigwa mbili, atoki mtu. Soma hapa imeandikwaje?
Tofauti na Mayele, nani mwingine ambaye unaona anaweza?
Ambaye atafunga. Funga. Fiston Kalala Mayele ataifunga pamoja na lakini kwa sababu naamini, kwa sababu gani? Kibwana Shomari atawadhibiti hao hata wakipanga Kibu Dennis, kwa sababu najua wamemtegemea Kibu Dennis, hawezi akamfunga Yanga hata siku moja mpaka mwisho wa dunia.
Yuboxtv.